Mwenzangu. Wewe eti mzee, mimi nataka kukosea wana. Kijana mwenzangu hapa mjini. Wewe jamaa umeongea naye?
Nimemteka, anasema yuko njiani anakuja.
Ah.
Nimemwambia kabisa bwana, sisi huku ndo tumefika.
Umeona?
Ngoja kidogo, labda nimpigie tena.
Kwanza yani cha msingi wewe ulimwambia umemwelekeza eneo gani?
Nimemwelekeza, ameniambia kwamba oh, bwana nakuja huko, ila bado nimemwambia achukue pikipiki hapo aje huko.
Sawa sawa. Bwana hapa tunakomaa. Akitiwa na hela ndogo anaona kiwanja kidogo unamwongeza. Unajua?
Sasa hapa mzee mwenzangu, hapa shilingi ngapi hapa tunaweza tukapiga hapa haraka haraka?
Bwana hela yoyote. Hii kiwanja cha serikali sawa? Eneo la wazi unamuita.
Sawa, ngoja nimgongie bwana.
Wazee wanaoaminika bwana. Mwite tumgonge. Mwite tumgonge hapa. Akitoa hela milioni inaita.
Inaita. Halo. Halo. Samahani bwana, nimempigia mke wangu.
Hapo ndo ulipobugi hapo.
Si unajua tuna macho ya uzee.
Kama tukipata
Halo. Halo. Nimempigia dadangu Kilosa. Nisamehe after shot.
Sawa, action.
Nimempigia dadangu
Action.
bwana, yani hela ikitoka tunagawana sawa sawa. Ili eneo tunamuuzia tu. Au sio?
Tunatupa tu bei hizo bwana we.
Mnatupa.
Tunatupa.
Naomba tupe 800,000 hadi kule, hadi kwenye nguzo kule.
Halo? Halo? Samahani jamani.
Nani?
Kumbe nampigia bibi yangu sijamtumia pesa, yuko kubdeni shemeji yako.
Bwana piga vizuri yule mtu aje tuondoke.
Namba yake.
Tena hapa sifa ya hapa mchanga anachimba hapa hapa. Anajenga mchanga hapa hapa. No lori huku.
Halo? Unaongea hapa na yule mwenye kiwanja. Ndio. Ushatoka. Haya sawa, upo hapo kona. Haya njoo kidogo kidogo hapo utatukuta mbele huko. Ukiuliza tu masharobaro wa zamani wako wanapatikana wapi tu huko huko. Sawa baba we. Uje furufuru. Ah, ndio jana uliniambia unakuja furu. Ndio. Njoo bwana baba. Haya.
Wewe unaweza kupima mkwamba?
Mkwamba.
Yani hatua ile wanaita mkwamba.
Sasa si unaona miguu yenyewe iko kwa mitego hii, unapimaje hivyo? Si mtu mpaka apime kufanya hivi hiyo.
Ndio.
Utachanuka msamba.
Kweli.
Tepu kwani mzee.
Ninayo.
Sasa si nilikwambia mimi jana ubebe bwana wewe.
Ninayo.
Sasa anakuja.
Anakuja.
Hapa achomoi. Tena hapa tunaweza tukamwambia tu anaweza akatengeneza lile kalo lile inakuwa kama bichi swimming watu wanaogelea.
Ya mshiki. Bonga swimming.
Maana bonge la swimming watu wanaogelea ogelea tu.
Umeona? Mimi nakwambia twende
Pazuri. Pazuri sana.
upime pime huko.
Pazuri bwana wewe. Unaona mchanga? Mchanga super.
Safi kabisa.
Safi kabisa na salama. Yaani mchanga kama huu hata ukisikiwa uozi.
Ndio.
Hata joto kwanza ulipata.
Huku joto hamna. Sehemu kama hii unakaa na boxer tu. Jioni.
Yaani kama vile nani?
Pepo unaingia kona zote. Vuu, vuu. Kama ulikula samaki watu wanasikia harufu ya bichi.
Kweli. Wewe sehemu kama hii. Kiubaridi.
Bwana kama yule.
Tungelikuwa watoto wadogo tungesema baba huyo, baba huyo.
Njoo upate kiwanja.
Baba njoo huku, tupo huku. Huku. Njoo baba. Njoo baba.
Njoo.
Naona amependeza kama kaburi ya walokole.
Na sana.
Mungu mwema. Karibu baba we. Karibu. Karibu sana. Hivyo ndio ilikuwa tunakusubiria, tulitaka twende msibani huko. Tuna msiba wa harusi leo, tukasema tumsubiri kwa Mchanga.
Mchanga unapatikana hapa hapa.
Umeona? Yaani urahisi.
Urahisi.
Wewe uje na wewe umekuja na hela, mbona unaona kama mwepesi?
Ah, niko vizuri, niko hela ndogo hiyo nakubali.
Ah, unashangaa mbona bwana.
Hatuoni vinundu mfukoni. Vinundu hatuvioni.
Sasa baba, kama nilivyokuambia wewe bwana, eneo hili lote lakini tunakukatia.
Naam. Sasa.
Sawa sawa.
Tapima na tepu mpaka pale.
Ndio.
Wewe umekuja shilingi ngapi?
Ah, tulikubaliana na bwana mkubwa huko kwenye milioni 2 hivi, sio hivyo mzee wangu?
Ndio.
Milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2 bwana.
Ah.
Miguu
Yaani wewe ndio mbona ulishtuka nilipokuambia milioni 1 ukajua nakupiga tizi.
Naona, ndio nashangaa kumbe mbili kila mmoja yake.
amenipa miguu mingapi?
Ngoja upimie. Mimi nilikuwa Sunderland katika upimaji, jenga magorofa mengi sana.
Ah, mzee kumbe engineer.
Sana.
Engineer.
Mimi nilikuwa kitengo kile cha mafokolisti.
Okay.
Mafoko yale yanabeba makontena.
Bwana kiwanja mahali bwana.
Kiwanja mali.
Twende bwana.
Sasa kwa mzee. Nenda nao.
Kwanza ushindwe kuniita mzee mimi.
Basi.
Wote tunajulikana kama ni vijana.
Haya.
Hivyo.
Haya kijana.
Mpaka ukichukua
Milioni 2.
ika milioni 2 najua bwana wewe.
Nini?
Nikajua nyoka kumbe nzi.
Ah.
Nimeshtuka.
Macho yako wewe unazeeka vibaya wewe.
Kweli kifo hakina umri.
Wewe unazeeka vibaya.
Tulia. Hapo.
Hapa naweka alama jiwe.
Hapo.
Jiwe hapo.
Jiwe.
Hapo nakuja hapo nasogea tena. Twende. Twende.
Mbona utafurahi
Yaani utafurahi. Tumeanza hapo. Leo utafurahi sasa. Sasa twende huko.
sana?
Hapo tunasimama hapo.
Hapa.
Hapo.
Haina shida, hata tukiongeza twende tu. Naongeza tu. Hapa tumeamua kukupa. Twende tu.
Ah, nashukuru.
Hapa utaangalia mwenye kama utaweka hospitali kule.
Hapa sasa hapo nataka kuweka kambi yangu kabisa.
Hapo.
Naona mmenifurahisha, mmenipa kiwanja kikubwa, nitaweka hekalu kabisa.
Unaona? Ukija usiku kama unaona hakukutosha ongeza.
Hapo.
Hapo. Sawa sawa. Mpaka hapo.
Mpaka hapo. Sasa kiwanja umekiona?
Naam. Kiwanja nimekiona, nimekikubali.
Haya. Sasa akina
Hakina matatizo.
Tena hapa unalima.
matatizo ya nini bwana wewe?
Hakuna matatizo yote.
Hapa unalima.
Kiwanja hiki hakina mbambamba.
Okay.
Hakina, sema hakina mbambamba. Hebu sema.
Hapa ni mba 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 mba.
Sema hakina mbambamba bosi.
Hakina mbambamba.
Akina mba mba mba.
Sema bosi hakina mbambamba.
Hapa ni mba mba mba
Hakina mbambamba.
Mbambamba.
mba
Mba.
Okay.
mba.
Hakina mbambamba.
Bali ni mba mba.
Mbamba. Mbamba.
Unaona hiyo sasa.
Mbamba bei.
Sasa baba, sisi wazee wa zamani sisi.
Naam. Ndio.
Mimi ninavyoona na viwanja mpaka Ujerumani, na viwanja mpaka India, na viwanja mpaka Iraq.
Sawa sawa. Ne. Sawa sawa.
Nauza viwanja, nikikuza kiwanja basi hata kama ulikuwa mgumba lazima upate watoto.
Ne. Ndio. Okay.
Kwa hiyo
Sasa tunaandikishana wapi sasa?
hi utuamini
Haya mambo ya fedha mzee. Hapo mnaniuzia ardhi hapo.
bwana, wewe sisi hapa tumalizane tu hapa.
Ndio.
Wewe tumalizane. Wewe umri kama huu hapa wewe unashindwa
Nani
Jamani,
kutuamini.
nani nani?
tukikosa serikali ya mtaa hata mjumbe awepo.
Huku viongozi wetu wote
Sifanye vitu kienyeji.
Bwana tuamini.
umesikia viongozi,
Wakati umepita mzee wangu, tufanye vitu kienyeji.
umesikia mzee, viongozi wa huku wote wamefariki.
Sawa.
Wote hamna kiongozi.
Ah.
Kwa hiyo tuheshimiane.
Wazee kwema?
Salama maraba, shika maraba.
Habari zenu?
Salama.
Salama salama salama.
Shikamoni.
Marhaba, bibi mko
Mtendaji?
Eh.
Habari za hapa jamani.
Hebu njoo. Haya.
Haya wazee, wa habari zenu?
nini hao tena? Salama mama.
Salama
Shikamoni.
Marahaba, marahaba mama.
maraba mama mtendaji.
Aya, kitu gani kimetokea hapa tena?
Hatujajua kitu kilichotokea hapa.
Eh.
Tupo tu. Tumesema hapa jamani, njoeni tuangalie angalie hapa. Tulikuwa tunasaka nyoka.
Mnasaka nyoka na kati nasikia ofisini napewa taarifa, napigiwa simu kwamba nyinyi mnataka kuuza sehemu ya nani ya serikali hapa.
Ya serikali.
Eh.
Marehemu babu yangu, mimi mwenyewe babu yangu mzaa babu, eneo letu hili.
Eh. Ah, sio kweli. Yaani mzee sasa hivi naona anazeeka vibaya sana.
Mama.
Siku zile utakwenda kuuza kile cha mdogo wako kule.
Yaani mama ukitaka kutuuzi mama.
Mtendaji, mambo yasiyo mengi.
Yaani sisi sio wazee, sisi ni vijana.
Hawa wazee sheria ifuate mkondo wake. Mambo yasiyo mengi, sheria ifuate mkondo wake. Hili ni eneo la serikali. Ina maana wewe ulikuwa hujui kama hili eneo ni la serikali?
Kwa kweli ili eneo
La nani?
Hili eneo la serikali nyinyi wazee, ina maana mnajitoa ufahamu.
Ah, bwana. Wewe mdogo.
Huyo serikali nani?
Nani?
Serikali nani? Mimi toka nizaliwe mpaka umri huu sijawahi kumuona huyo serikali. Kila kitu serikali ni nani?
We mzee bwana, hebu acha maneno yako bwana. Na maana wewe serikali uitambui?
Sijamjua huyo serikali.
sasa wazee, mimi nimekuja hapa niliona na wazee wakaniambia bwana wana kiwanja chao
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa.
cha ulisi wao wenyewe, wanikatie miguu hata 40 kwa 40
Sawa sawa.
Yeah.
na mimi nijenge hekalu langu pale
Yeah.
Sawa.
nitulie. Kwa hiyo katika kuongea nao wakaniambia njoo ione site.
Yeah.
Kwa hiyo nimeiona site ni nzuri.
Yeah.
Basi hapa ilikuwa ni kumalizana tu nao.
Bwana mkubwa, samani, swala ni kwamba ili eneo limetengwa mahususi kwa niaba ya kuweza kujenga kituo kidogo cha hospitali kwa ajili ya kina mama wajawazito.
Naam, ndio.
Huduma zote zinapatikana hapa.
Kwa hiyo ni eneo la serikali.
Sasa ni eneo lililotengwa na serikali kwa niaba ya kujenga kituo cha afya.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo
Kwetu.
Sasa hawa wazee nashangaa wanakuja wewe wanataka wakupiga hela, na hii serikali imeshatangaza na wanajua.
Unatenga kwetu. Unatenga kwetu. We mama, haki ya Mungu nafanya nyingine,
Yaani na maana
Askari,
sikuchagui.
hapa wewe ulichokuwa unataka kukifanya,
kamata. Subiri kwanza.
Ndio.
Mtendaji,
alikuwa anataka kukutapeli.
Haki ya Mungu.
Umeelewa? Kwanza kama vitu kama hivi unatakiwa kwanza uje kule ofisini kule.
Ndio maana tulivyokuwa tukitaka tumalizane hapa nikawaambia
Aje wapi?
Haitakiwa aje kule ofisini kwetu.
Mteja wako. Aje ofisini mteja wako.
Bosi tumemtafuta sisi tumlete ofisini hiyo kwio.
Bana, serikali tumekuja nayo hapa.
ndio.
Na kama tumekuja na serikali tunafanya kazi yetu, tunachukua
wazee wangu,
Sawa.
tunapeleka huko.
Nani umpeleke?
Mwenyekiti.
Wachukue,
Nani?
Mpeleke wapi?
Chukua.
Jinga,
Nendeni.
Jamani sisi.
nani wewe?
wazee twendeni tu, tunaenda
Jamani.
Nendeni.
Twende bwana.
kuwapumzisha. Twendeni.
Jamani sisi
Twende.
Twende.
tumezeeka.
Twendeni, twendeni.
Twende ndio.
Eh?
Na bwana mkubwa atatusaidia upelelezi.
Wapi?
Twende, twende.
Jamani.
Au sio?
Twende.
Kwani mama,
Haina tabu, haina tabu.
Twende.
Twendeni, twendeni.
Wapi tena?
Twendeni
hii nipige ni
Jamani,
ofisini,
wache hii.
jamani, jamani,
tutaongelea ofisini.
Jamani.
Eti kamanda.
jamani, jamani.
Tutaongelea ofisini.
Muogopeni Mungu jamani.
Wapi mnanipeleka jamani?
Eh?
Mnanipeleka wapi?
Tutaongelea ofisini mzee. Twende.
Kwani nyinyi hamna wazee kama sisi kwenu,
Kamanda. Kamanda.
Tunao.
hamna wakubwa?
Ungefanya ungwana kidogo.
Serikali haina uzee wala ukubwa, tunaomba uende bwana.
Bwana mkubwa, wewe utatusaidia kwa upelelezi, tutakuhitaji ofisini pia.
Naam. Haina tabu, haina shida, haina shida, haina shida.
Twende.
Jamani, wapi jamani, utu uzima huu jamani, huko jela huko utu
Twendeni, tutaongea tu. Twende.
Ona bwana,
uzima. Eh?
Mtendaji, twende tupite huko.
Utu uzima huko jela vipi tena jamani, mtupeleke jamani, tutapona kweli sisi?
Jamani.
Yaani nyie wazee mna matatizo sana nyie.
Tutapona.
Mimi wasiwasi
Nimejitunza miaka yote,
Ni wazee, yani watu
mimi wasiwasi
niko bibi.
mmeshazeeka,
mimi wasiwasi wangu.
Nimejitunza.
mnakuja kuwatapeli watu.
Mimi wasiwasi wangu.
Hata hii dola nilikuwa nimekwisha habari yangu.
unaangalia.